My primary school wasn't that good. Mimi ndio nifike hata that campus, I think ni grace of God, because me, I faced rejection ingine mbaya sana when I was in no low self esteem that led even to rejection. Mom told me, "I feel you should go back to school." Akaniuliza, "What do you want to do?" Nikamwambia, "I want to do journalism." I went for an attachment in Nairobi National Museum as a PR practitioner.
Ehe. Wow.
And I am a writer too. I used to write articles, and I've even written about Nairobi National Museum.
Eh. Wow.
Actually, even when you go to their files, utafind you get my article about the 2019 People's Dialogue Festival, Center for Multi-Party Democracy, where the very big, big politicians were there.
Ehe. Wow.
Yani ilikuwa an experience like no other. I want to be a Joshua in my generation, as in kutoa watu kwa hiyo brokenness, kutoa watu kwa hiyo brokenness and we move.
Wow. Alright, shukran sana mtazamaji wa Copperboy Kenya kwa mara nyingine. Welcome back to my YouTube channel, and in case you new here, consider subscribing and also turn the notification bell to be notified once I upload a video. I go by the name Copperboy. To returning subscribers, thank you so much for your support. Continue supporting manzi, na mambo itakuwa fiti, au sio? Leo niko place fulani and it's a private place. Hata mkiangalia it's a private place, na nimepatana na mrembo fulani hapa. I want to kuongea tu ka story fulani hapa na mambo itakuwa fiti bana, au sio? So mambo
Poa sana, niko fiti sana.
kwa fiti? Nice to meet you. You beautiful. Uko fiti?
Thank you.
Welcome. And maybe your names, ambia watazamaji jina yako.
So my name is Mercy Ndaru. Yes.
Mercy Ndaru. Beautiful, beautiful Tishi. Anyway, guys, welcome to our conversation today. I just want to know her story, her journey. She's a content creator and also a business lady. Na are you single?
I'm not sure.
Anyway, yeye atatuambia baadaye. So she is Mercy Ndaru and here is her story. So and nimekuona kwa social media sana unafanya content safi. By the way, first of all, congratulations sana.
Thank you.
You are doing a great, great job. Kazi unajua, most of the times ladies huwa wanasema kwamba cause they have their loved ones, that is their boyfriends, their husbands, vitu kama hizo.
Spouses.
Wengine wako na wazazi wanawategemea, so wanasema kwamba hawawezi jituma, lakini naona unajituma sana. Nini hicho ambacho kinakufanya yani ufeel kwamba huwezi kaa like kurelax like your fellow ladies, your fellow friends ama ladies, and unajipata kwamba kila siku naamka tu unajituma na content after content?
Passion, me, and also I would love to inspire people because me now life imenipiga right, left, center. So na sikuwa na mtu mwenye anaweza like talk to me, yani anani pull through. Yani unajua kuna moment you really desire mtu wa kuongea na yeye ama to listen to someone amepitia kitu fulani ndio maybe iku encourage into doing something. So hiyo ndio desire yangu and that's why I keep pushing. Hata tukipost tunakosa views, bado tunapost tena. We keep rolling irregardless. Yes.
Before tufike hapo kwa content creation, maybe can you tell us your story from the beginning, chenye ulianza wapi, maybe ukigrow ulikuwa unajua utakuwa content creator ama what was your dream ukigrow na ukimaliza shule, I mean ukigraduate, because I know from your story ambayo tumeweza kuongea kando, umenieleza kwamba uligraduate, ulikuwa umefanya media. So before uende campus, your primary level, your high school level, hadi hapo kwa campus sasa, from the zero now, Okay.
Okay. So as I said, my name is Mercy Ndaru, just an ordinary girl next door, born and bred in Embu County.
Wow.
Yes, all my tuseme primary school, secondary, have been in Embu County. Born in tuseme in an average family. I went to St. Mary's School still in my village, acha tuseme hivyo.
Really?
I went to St. Mary's School, both second, it ilikuwa na primary and secondary. So I went there up to Form 4. My primary school wasn't that good. Mimi ndio nifike hata that campus, I think ni grace of God, because me, I faced rejection ingine mbaya sana when I was in no low self esteem that led even to rejection. Nilikuwa na low self esteem. You see, having teachers who keep on reminding you that you are nobody, as in they keep on making you feel like not everyone is bright in class.
Sure.
So unapata because you failed in this subject, that teacher now never made my life a living hell nikiwa primary school, which was really iliniweka chini sana because
And mostly I know you as a lady now ukipatana na madam pale shule na ufail subject yake.
actually he was a man.
Was a man, how? Hey.
He was a man, but he kept on reminding me, "Ah, ulianguka, you ni mtu hakuna." Yani it was really bad na ilifanya nilifeel vibaya.
Sure.
And as I said about talking, mimi I'm not one person who was a lover of expressing myself. Mimi I like nilikuwa na ile uoga.
Okay.
Ile ati kitu ikinifanyikia nakuja nasema, naambia tuseme mamangu or even my elder brothers, sisters. Sikuwahi sema. I used to die from the inside, and up to today, by the way, I'm not that person who just says something.
Oh.
Ukiona nimeisema imenipiga kwa ukuta kabisa. So I finished my primary school. Ilikuwa tu a very not good journey, but all in all, si miaka inasonga.
Before umalize hapo primary, maybe umetuambia kwamba your teacher alikuwa na anakuongelea vibaya just because maybe some way, one way or another umefail subject yake. Maybe apart from the school now, maybe kwa wazazi pale walikuwa wanasema nini maybe?
Okay, you see, sikuwahi waambia.
Oh, okay.
Sikuwahi waambia ni as venye tu nimesema sikuanga mtu wa kujiexpress sahi. Hiyo time, but now I am that person. Ukinikuja vibaya tunapatana.
Mnavurugana.
So my parents didn't know. Actually walijua juzi.
Oh.
Juzi juzi tu, and they were like, "Why didn't you say hivi hivi hivi?" So nikamaliza and nikaenda secondary school. Secondary school was smooth after all. Now hata kama the teacher that was nini was stressing me up ako it was just a few blocks away. Unaona it's one institution, ni venye kuna primary na secondary.
Oh, the same school, eh?
Yes. So nikaanza form 1. Form 1 was awesome. Yani ilikuwa tu a good journey, but tukiendelea tu ilikuja ikakuwa hivi hivi tu because okay, not kugeuka really.
Mambo ikaanza kugeuka, eh?
You see, mimi niseme tu, to be honest, I didn't love education because since class 5 nilisomeshwa na huo mwalimu. So you can imagine 3 years, almost like 4 years, ukisomeshwa hesabu na the same person na he keeps belittling you, yani anakukumbusha we ni mjinga, we ni hivyo.
So, You are nobody. Eh.
So it was not an easy one, but nilimaliza. All in all nilimaliza. Yes, up to form 4, maisha ikasonga tu vizuri.
Form four,
So after form 4 I came to Nairobi. You know me, all my actually wacha tuseme kutoka kuzaliwa, everything mi nimefanyia kijijini. Mimi, that's why nimesema I'm just a village girl.
You are village girl, si wale wa Bontao nini?
Hapana, mimi am a Nairobian by birth. So nikakuja Nairobi.
After form 4. But now I wasn't decided on what I will do, maybe college. Unajua sasa after form 4 kuna mtu anakuanga very specific on what to do. So mimi after nimekuja Nairobi, nilikuwa nakaa na my elder sister, and now after like one year I enrolled into IT course.
Just a minute before, let me take you back kidogo. After kumaliza form 4, did your parents maybe kuambia, kuuliza kwamba what next now, cause umemaliza form 4? Maybe kuna wale unajua wanatakanga watoto wao wakimaliza, so they continue with the education papo hapo tu kama ni walimu. And of course I know maybe 80% of our parents wanatakanga walimu wao, I mean watoto wao wafanye maybe white collar job. Did your parents maybe choose a particular course for you to do?
Yes, they did. They want okay, I didn't really perform that well. It was just an average. So ilikuwa I should be go to nini, niende nikuwe mwalimu.
Oh.
But mimi it wasn't my thing.
In your mind unakumbuka venye mwalimu wako alikufanyia?
But eventually walinichagulia bado because my elder brother was studying computer science.
Wow.
So mamangu now, you see, now kuna ile mzazi anafeel you have a role model, you have someone to look up to.
Sure.
So they urged me ni enroll to an IT course, which I did. Nikaingia tu vizuri na nikasoma, by the way, for 6 months.
Wow.
What I did wrong ilikuwa nilichagua a course yenye in that college, or acha niseme campus, we had different affiliates. Haikuwa ile college imejisimamia. So kulikuwa na ile situation yenye unapata college iko na iko tu hapo, but sasa exams zinatoka JKUAT.
Oh, so si ile exam, the school, the institution now I set their own exams.
I set. So mimi nayo nikafanya makosa, nikachukua IT ya KNEC.
Oh. Oh.
You know how KNEC can mess you up. So
Mbaya sana. Eh?
unajua a course can be hard, but with the contributions of CATs vitu zinakuanga a bit easier. But now with KNEC ni pale ni ile final exam, kama una fail hiyo basi ni hivyo.
Ni hivyo.
Hiyo ndio marks uko nayo, hakuna ingine. So nilisoma for 6 months.
Ukamaliza.
Nikamaliza na nikatoka tu, nilikuwa naishi hostel. So yes.
Okay. Hiyo sasa uko good girl hiyo time.
Nilikuwa naishi tu hostel. So unajua ukitoka end of semester hostel unatokanga tu na kina manguo kila kitu. Like you don't leave anything.
Ni kama umemaliza form 4 sasa.
So nikaenda home. I remember a friend of mine anaitwa Helen. I told Helen, me I'm not coming back.
Oh.
I told Helen I'm not coming back.
So unataka
Roho yangu ilikataa.
Like you are not coming back to school or Nairobi.
To college.
Oh.
I'm not coming back to college.
Why?
See, I felt this is not my thing.
Okay.
As in, I niliona, I don't want, this is not what I want.
Nini ilikuwa inakupush sana, maybe ulikuwa unatamani kufanya?
Kitu, si, mimi, okay, the fact that nilichaguliwa, I think ndio nini na si kusell nayo.
Oh.
Haikuingia in me. Unaona kuna kitu unaenda unafanya na una grow nayo, like even if you didn't like it, you grow. Ati sasa pale ni makompyuta tu, me I didn't feel.
Oh, so you did it just because of your parents.
I did it because they like that is what they wanted. Ushaisikia course ya mzazi?
Okay. Oh, so ulifanyia wazazi ukawapelekea barua.
Nikakataa, sikurudi. January sikurudi.
Oh.
So they told us, nikawaambia mimi I don't want kurudi class because I want a different affiliate. Nichaguliwe ke nini?
Course ingine.
Nichukue IT ya JKUAT, as in something yenye najua itakuwa a bit easier on me, because unajua sio saa ingine pia nani hataki kitu rahisi?
Okay. Hakuna, by the way.
Yeah.
So hivyo ndivyo nilisema. But even after nikakaa for 3 months home.
3 months.
Eh, so
Doing what? What maybe?
Hakuna.
Oh, ulikuwa unakaa tu na mom na dad pale.
Hakuna, ni mimi nimekaa tu. So my brother requested that tuende we enroll now again in the same course, but now under Zetech University.
Okay.
Tukaenda town campus ya Zetech, tuka apply, sikuenda siku ya reporting.
Kwa nini? What happened?
Nikasikia hapana, sitaki.
Okay. Can you tell me? Lazima kuwe kuna sababu maybe.
I think hii IT tu haikuwa kwa kichwa yangu.
What?
Because to take you slightly back, nilikuwa I admired sana journalism.
Okay.
Na venye tu nimesema hakuna role model nilikuwa na yeye. So
Wewe ulikuwa una grow hivyo tu like.
nilikuwa tu nataka journalism, hakuna mtu ni journalist nimeona. Hakuna mtu area yetu hakuna journalist. So ni ile unaulizwa unataka kukua kama nani wewe?
Hakuna.
So siku report. And now ikakuwa sasa a bit serious now, and my parents were like, what do you want? Nikamwambia, now I don't even want to go to class. Mi nataka mnifungulie biashara.
Okay.
Akaniuliza biashara gani? Nikamwambia I want a salon na M-Pesa. Yes. Kaniambia hapana. Sawa, unataka that. So I want uende shule kwanza. You can't just go do something yenye haujasomea. So I enrolled into a school of hairdressing for 9 months.
Ukamaliza?
And it was awesome.
Oh, 'cause ni yenye ulikuwa unataka mwenyewe sasa.
Yani yenye ndo nilikuwa nataka, and it was a very beautiful journey. We nilienjoy, I was the best in my class. Kwanza ika prove that kumbe ule mwalimu was wrong.
Wow. Sure.
I can amount to something. I did well na tuka graduate. I even have the papers to today, both diploma and certificate.
Wow. Congratulations.
I have them. So it was a beautiful journey. So sasa tukaingia kwa job sector. I didn't get a job like I was promised, but niliingia job sector.
Okay. Your own business ama?
No, niliajiriwa, kuajiriwa, kai Kimeru itaniua.
Oh.
I was employed.
Employed, eh?
Na pale life was not easy because now I am living on my own. Na pale unalipwa na commission.
What?
Commission inakuja 1700 a month.
1700 a month, eh?
A whole month umefanya 1700, rent ni 2500. It was just
So ulifanyaje?
one hell of a year for me. Life was hard.
Kwa hiyo period sasa ulikuwa unajimaintain kivipi? Kulipa rent, chakula, mavazi, nini nini?
Okay. At some point, kuna point ilifika unapata napata rent peke yake.
Oh.
Life inasonga.
Shopping unasema we siku ikisonga ni sawa tu.
Unapata hata kama ni hiyo 20 unakula mandazi, siku inasonga.
And remember you are a lady.
I'm a lady. And I'm one person who doesn't believe in ati kupewa pesa na wanaume. I don't believe in that. So nikaendelea tu hivyo na hiyo ugumu. And si ati siwezi rudi nyumbani. Pale nyumbani kuko sawa, but siwezi rudi nyumbani because na believe naweza fanya, na I can do something with myself.
Unaweza.
So nikaendelea hivyo. Nikaendelea tu na nikipush tu, nikipush tu. Nikafanya hiyo kazi for 5 years. Ai, nikaona hapana.
For 5 years.
5 years.
Hiyo kazi ya commission 1700 sasa.
Hapana, niliendelea tu ikikuwa poa, haikuwa tu hivyo ati ilikuwa hivyo because I was new pale kwa ile salon na nini.
Huh. Oh, sure. Oh, sure.
Things were not at easy, but ilienda sasa ikikuwa better, na pia nikijua my ways around, unaona, ujue how now you can make money out of this hivyo.
Ukilearn, eh.
So niliendelea tu hivyo nikigrow, nikaanza hadi kufanya kwa barber shop, Pia ilikuwa tu si rahisi because pale pia niliface rejection, niliwahi osha client. Si unaona venye mtu inama kwa sink, venye ile aliinama, phone yake iliring kwa kiti, akainuka kidogo, so maji ikamwendea kwa uso. Na si aliniongelesha vibaya. Yaani kitu ilifanya nikajihurumia kimaisha.
Ni hiyo.
Ati why, look at this stupid girl, what is she doing to me? Unanimwagilia maji kwa uso, unajua makeup ni pesa ngapi?
Wa?
Nikajikaza tu.
Na boss alikuwa hapo?
Alikuwa, in fact, alijaribu kumwongelesha, but the lady couldn't just buy it. Yaani yeye hakuelewa. Na from that day hakuwahi kubali niguze kichwa yake. But either way, it's life, niliendelea. So maisha ikasonga and nilikuwa tu, I had no, not an easy life because pia nilikuwa naona we hata vitu nilichagua hazinisaidii because we are just making money to eat, to pay rent, nothing more.
Hazikusaidii. Au safe nini nini.
Au save, haufanyi chochote. So one Christmas nikaenda nyumbani and mom told me, "I think we should go back to school."
Wow.
Mom told me, "I feel you should go back to school." Akaniuliza, "What do you want to do?" Nikamwambia, "I want to do journalism."
Ukafunguka sasa.
Yes. Na ndio aki nilikuwa na admire journalist. I remember there is this guy mwenye anafanya kazi Inooro. I used to really, nilikuwa ndi namwongelesha. Niliwahi jipata I have a cousin of mine mwenye ni DJ, akaniadd kwa a certain group ya job yake, and I apparently nilikuwa huko ndio sasa wasanii walikuwa wamejaa, and I was Waweru that guy wa Inooro anaitwa Waweru wa Nyambura.
Wow.
Tukaanzanga kuchat and I used to admire. Aki nasema one day I love to see myself on TV.
Wow.
So nika enroll into journalism, the best, the sweetest.
Zetech bado.
Yes, the sweetest thing, this decision I ever made, ni ilikuwa the sweetest journey. Ai, nilisoma tu, masomo ilikuwa sweet tu. And hapa sasa pia najiamini, nimekuwa msichana mkubwa, nobody can shake me now. Hata uniambie
Saa hiyo sasa you can stand on your ground sasa.
Hata uniambie aje, I cannot be moved.
Wow.
So I'm a woman now, I can stand on my, I can defend myself. So maisha ya Zetech ilikuwa very sweet and awesome.
Oh, maybe kuna ile project ulifanya ukiwa pale nini Zetech ya journalism, because I know a lot of people, a lot of journalism students wanafanyanga maybe projects nini nini. Kuna project yoyote?
Okay, apart from feature stories zenye unafanya na photography, because I was in a class of broadcast, I wouldn't say I did a major project.
Oh.
But now kwa hiyo journey wakati nilitafuta attachment kwa media houses nikakosa, I went to for an attachment in Nairobi National Museum as a PR practitioner.
Wow.
Nilikuwa pale kwa now you are in the PR office. Now sasa you are the one who is
Yeah.
it was really awesome because now the PR office is the one in charge of booking events for the entire Nairobi National Museum. When you want to book an event, you pass through the public relations office, and I was there. And I am a writer too. I used to write articles, and I've even written about Nairobi National Museum.
Wow.
Actually, even when you go to their files, utafind you get my article about the 2019 People's Dialogue Festival, Center for Multi-Party Democracy, where the very big, big politicians were there.
Wow.
Yani ilikuwa an experience like no other. So I felt really good towards that. But now, even after my attachment, I struggled to get a job. Ikakosa kabisa. You know, now you are out of campus. People are now freeing themselves. Mtu anataka pia wewe utafute kazi uweze kujitegemea. But sasa kazi ikakuwa kupata ni ngumu, so nikaanza kufanya kazi ndogo ndogo za sales.
Yeah, sure.
The entire 2020, 2021,
Bado uko na barua zako pale kwa nyumba.
niko tu na barua zangu, nashindwa, we sasa ni media house you drop papers. Yani mi hata sijui ni wapi sija drop papers, sijui ni wapi sijaandika email ndio nipate kazi, but sijaipata.
Na bado.
So last year I felt no.
Last year.
Yeah, 2022 I felt no, I need to do something with my career.
Before that, maybe after, apart from hustling, nini nini, after ku graduate, apart from hustling, kazi gani ingine maybe ulikuwa unafanya?
Nilikuwa nafanya sales.
Oh, okay.
Sales actually ndio ilikuwa imeni keep going all that time because kama niwaambie tu kweli, kazi za sales ndio kazi hazikosangi Nairobi. But all other things ati kwa ofisi watu kuna some level of reluctant behavior yenye unapata watu hawapeani kazi. So with sales mimi ndio kazi nilikuwa napata. So apparently in this town you go by what you get.
Sure.
Sometimes unaweka hizo papers chini, unasema sasa wacha nifanye kazi as long as bottom line ni pesa.
Bora inalipa.
Yes. So hakuna kazi nilipata isipokuwa ya sales. But I kept on applying na hadi wa leo na applying.
What can you say about that now? 'Cause
Unaona what really weighs me down ni the fact that people want watu wako na experience na hakuna mtu ako willing kukupea hiyo experience.
Sure.
Hiyo kazi ndio you gain the experience.
Enyewe ni kweli.
Where will we ever get the experience if the employers will never give us an opportunity to prove ourselves ndio upate that experience?
Sure.
Naelewa. I wish companies would also consider fresh nini people from campus, wawape kazi so that we can get the experience now for even other companies because yes.
Of course huwezi, sure, because of course huwezi pata experience kama umekaa pale.
So in 2022 I felt I should do something, and as I said before, I want to inspire. I want to be an inspiration in this generation. I want to be a voice of the people. I created a platform whereby kuna mtu sahi amekaa mahali anasema mimi I have tried everything.
Ako maybe ku give up in life.
Kuna someone who came to me akaniambia mimi I have given up. I have tried to look for jobs. I have graduated nini nini. Nikamuuliza how old are you? Akaniambia 23. Nikamuuliza at 23 you are giving up.
At 23.
At 23 you feel you have tried everything. No, you haven't. Just hang in there. There are people who are 35 and life is still staring at them.
Hata 40s na bado.
Haijajipa, yes. Haijajipa, and they have not given up. So my platform basically is for lifting up people whereby you come and see, yeah, the struggle this person has gone through, na haja give up, then I should not give up. I should press hard. Yes.
So ukafungua
So nikafungua a YouTube channel, nikasema now this is where now we get to inspire people. I give people, we give people rather an opportunity to, we host people whereby people come and give us their stories. Mtu anakuja
Maybe to inspire someone there.
nini, to inspire someone. We deal with even marriage. Hata mtu mwenye amepitia through a rough time in marriage, you come there, you get inspired. Unapata kumbe kuna mtu marriage yake ilikuwa worse, unaona yako, endelea tu kushikilia hapo, one day things will get better.
Sure.
Kuna mtu saa hii ako shule na ana fees. Kuna watu wameng'ang'ana ndio kupata fees sana, wafike mahali wamefika. So basically that's what I'm doing even right now. Niko na YouTube channel pale because we want to inspire a generation. I want to be a Joshua in my generation, as in kutoa watu kwa hiyo brokenness, kutoa watu kwa hiyo brokenness and we move.
Wow. Maybe I can ask, kwa hiyo story, kwa story zote ambazo umefanya kwa channel yako, story gani maybe mtu aliwahi kuchapia uka feel like this maybe this lady or gentleman anahitaji usaidizi ama ikakutouch sana?
Okay, kuna wale unapata ashatoka kwa hapo kwa usaidizi, but story yake nayo ilikuwa tu a story of hope. There is this one guy I hosted, anaitwa Wangaya Classic. He's my G. I admire what he does so much. As in a story of someone who comes to a foreign country na ana amefika na mwenye alifaa kumhost hapatikani.
Oh.
So from him I learned that you can stand na ukue confident even if you have nothing, nowhere to go. Like that guy alifika tu stage, ako stage, that is the only place you know.
Sure.
Si ndio umefika? Simu haingii na haikuwahi ingia. He was just hosted by a stranger again.
What?
And now he's doing well on YouTube. He's really growing, and I admire what that story so much. And again nikafanya a story of juzi tu, a story of another man who was abandoned by the wife.
Wow.
He is blind. Bibi alimwachia watoto. I wish, and my heart bleeds for that man, because have you ever listened to a story and you really wanna help but huwezi? I wish life can give me a chance nisaidie that guy, because he really needs help. Hana kazi na ako na watoto, he is blind. You know, mtu kama huyo haezi enda tu kutafuta kibarua, haoni.
Sure, 'cause haoni.
So that story really touches me, and I wish there is a way I can help him even in future.
Maybe another thing I would like to know from you, maybe kwa hii story sasa ya content creation, maybe kuna yule mwenye una feel like you wish umfikie,
Wenye wako juu ama?
mwenye sasa ako juu yako sasa, maybe kuna mwenye unautazamia maybe kufika level kama yake.
Lynn. Ooh, Lynn. I want people to come to my channel and apart from telling their story, if it's someone who needs help, ninaweza kumsaidia.
Sure.
That is what Lynn does. And a situation where even if I do your story, nitaweza kukusaidia and we follow up, we see you are doing well. That is my greatest desire.
Kweli. Wow.
Yes.
Maybe the negative feedback ambayo ulipata kwa maybe kwa your fans ama from the people that surrounds you.
Okay, mimi niliambiwa stories zenye nafanya as long as si za wasanii sitapata views.
How did you take that?
I felt really bad because hata hao wasanii, the famous people we see were somewhere.
Sure. Yeah.
So I don't believe ati sasa ndio I get my views or people watching my content ati lazima akuwe ni msanii. I believe someone can tell their story and itembee, yani ikuwe na views juu the kind of story we have been able to bring on the show. Yes.
So that was the negative. Now can you tell us the positive side of the story, of your journey ambapo umefika sahi sasa from content creation, your positive, maybe did anyone, maybe your friends ama fan ama your relative, aliposikia story yako ya content creation na the content ambayo unaifanya, did you receive any positive comment from them?
Yeah, I have my fans. I have a fan by the name Faith. That lady, okay, when I'm premiering a video, huanga sina so many people watching, but she never misses in that.
Wow, sure.
So I feel so encouraged when I see, ananiambia, your stories really inspire me, that kuna I watched your video shared to someone and they were really encouraged. You are doing an amazing job. And also, I can't forget my family. Kwanza, my dad is the most supportive person. Ukienda hadi kwa my videos utapata comments zake.
Wow. Wow, that's amazing.
Yani, seeing that now they are appreciating what I do, it is the most beautiful feeling. Yes.
Maybe so can you tell us your experience now, just in 3 ama 2 minutes, your experience as a lady, as a business lady, As a content creator, as a young lady as you are now, from the zero up to now vyenye umefika saa hii, experience yako umeiona aje? I know umetest life, umehustle kivyako, maybe ukainama kalunch kakapita, si unaelewa hiyo life ya
Ukangoja sapa.
ukangoja supper. So can you tell us maybe your kitu chenye maybe umelearn as a lady and as a business person?
So me generally as a lady, one thing I have learned never to depend on a man, because let me, okay, it might seem weird, but even the men out here, they don't want broke ladies.
Why? Sure.
The men out here don't want to date broke ladies. So look for money and the men will get you also. Tafuta pesa bwana, pesa ina, wanasemanga tumia pesa ikuzoee. Sasa if you want money, you use money. So life has taught me the hard way. I am an example of what's possible. I through the journey of working, going back to school, not being able still to secure a job even after going to school. It is just hope, my friends. It is only hope. You cling on to it, even if like even in that YouTube, I'm not where I am. I feel I should be, but if, and again, I also encourage ladies as content creators hapo. There are people when, oh, not also only ladies, because utapost video ipate 5 views, usikufe moyo, post ya kesho itapata 10 ama 20. Just push, push, na one day, like mimi siko mahali nataka. In fact mimi just to say on this show, sina video yangu hadi imefika 1K views.
But you still push.
But I'm still pushing. After every 3 days, I make sure I post content. And even in future, in the coming weeks, maybe I'll be even posting more, because 2023, it is make it or make it. Hakuna so option.
Sure. Lazima tufike.
Lazima tu kuomoka nayo, lazima tuomoke. It is the year of repossessing.
Sure.
So I encourage my ladies out there, usiache content ikuwe ya wanaume.
You can make it.
You can make it. You know, the future is female.
No, hiyo nayo nimekataa. The future is female, hapana.
So just kidding. So push yourselves, ladies. Just jitume. Tujitume na kitambo watu walikuwa wanasema about gender inequality ama ni so watu wanajitetea wanominatiwe.
Equality, say.
You see now you ladies are, women have pushed themselves na unaona they have been governors hivo.
Sure.
So just push yourselves, ladies. Tusiachie wanaume kila kitu. We can do equally better.
Can you talk to men?
Men, unajua shingo haijawahi pita kichwa. Men are still the Yes, they are still the hands.
Head.
I appreciate the male, yes, now I appreciate sana. I love the fact that unajua hatuwezi ishi bila nyinyi na nyinyi hamwezi ishi bila sisi. Yes, so we are behind you. We promise to be submissive because the Bible says we should be submissive. So tusifanyie wanaume madharau, we respect them.
Another thing maybe I would like to know from you, kuzia hiyo story sasa, have you ever been heartbroken?
Yeah. Ya heartbreak, tuanze kulia.
Eh?
We, ya heartbreak now is another big one. So I don't think it can be a story for today unless now part 2.
But anyway, it's okay then. Maybe to the fans there, to your fans, maybe kuna mafans wako wataangalia hii video. Hebu waambie kitu, subscribe, nini nini, na waambie mafans wangu pia wanaweza wakakupata vipi kwa channel yako.
My super fans, I appreciate you so much. I appreciate the support you've been showing me since day one. I thank you for, I appreciate each viewer, each subscriber. Hiyo comment, hiyo like unafikiria sioni, ni venye like uonangi ni nani amelike.
But I know you have really supported me. Thank you so much. Content nayo inazidi kukuja. So pale YouTube, in all the social media platforms, me I go by the name Mercy Ndaru.
Mercy Ndaru.
YouTube, Instagram, TikTok, Facebook, I go by the name Mercy Ndaru. Yeah, you can, if in case even you also you have that amazing story you wanna share with us, you can DM me, niko available.
Thank you so much. Thank you so much for your time. Aha. Mtazamaji, tumekuwa na Mercy Ndaru na ameweza kutueleza story yake, negative na positive one tumeweza kusikia. Pia ningependa kujua maoni yako ni gani concerning the story. Na pia unaweza mpata, usisahau unaweza mpata all social media platforms @MercyNdaru. Enda kimbia pale kwa channel yake, anafanya kazi safi sana, enda subscribe pale, comment, fuatilia hizo video zake, gani ambayo itakuguza sana, comment, comment, actually hata acha comment kwa zote. Na pia maybe kama uko na a touching story ambayo maybe una feel like unaweza share na just to encourage someone there, you can reach out to her. I think hapo kwa channel yako kuna venye mtu, kuna maybe kuna email yako ama venye mtu anaweza akakureach out.
Yeah, kuna email.
Oh, unaweza reach out pale na mambo itakuwa fiti, au sio? Kwangu mimi ni kuwashukuru sana kwa kuungana nasi tangia tulipoanza mdahalo huu, na bila shaka basi tunajua kwamba kilicho na mwanzo basi lazima kiwe na mwisho. Tumefika kikomo chetu cha mdahalo wa leo, lakini kabla sijaweka miharabani, basi ningependa kukuaga na kukushauri kwa usemi kuwa kijiko hakijui ladha ya supu. Vilevile ukweli huwa wa dhamana ukijua mapema. Na kwa jina Copperboy, tupatane on the next video. Bye bye.